Na mjasiriamali ambaye huyu ni fundi cherehani au ni fundi nguo na anajishughulisha sana kutengeneza nguo za wanafunzi, na msimu ndo unaenda kuisha wa shule ili tuanze msimu mwingine mpya. Kwa hiyo yeye ameshaandaa mambo na anaanza mambo kama kawaida yetu. Tumemkuta jamaa, mambo vipi?
Bwana fresh inakuwaje?
Shwari, mambo anaenda kabisa.
Basi safi, karibu.
Sawa sana. Sasa labda watazamaji wa Rabaone TV wangependa wakufahamu unaitwa nani na shughuli yako sana, waeleze kiundani zaidi.
Wa, naitwa Shamsi Hussein, najishughulisha sana na designer.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, nashona nguo aina zote, koti, nguo za kike na design kila aina ya nguo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya.
Na labda nikuulize ni changamoto zipi mnazipata nyie kama mafundi cherehani?
Ah, changamoto ni nyingi kweli.
Sawa sawa.
Unaweza kukuta, unajua kila mtu anakuwa ana upeo wake na uelewa wake.
Sawa sawa.
Unaweza kupata mteja hivi, ile mteja ukamshonea nguo asije kufanya nini, asije kuchukua nguo yake, inakaa humu ndani kama jinsi unavyoziona zingine ziko kwa box huku.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya, kuna mwingine mteja anaweza kaja hapo akakuta hujatengeneza hujamaliza nguo yake akakuashia moto.
Sawa sawa.
Yaani changamoto tu za wateja.
Sasa labda tuongee kiundani zaidi, ila samahani kwa kuwa tunakuchimba maisha yako.
Ah, no.
Hii shughuli ya ufundi, wewe kama wewe, sasa kama wewe unayetengeneza nguo za shule hivi, unafaidika faidikeje na nguo hizi za shule, ambapo kama msimu wa shule unakuwa haupo, wewe unafaidikeje na hizi nguo?
Yeah. Unajua tuseme kwamba kwenye hii kazi tuseme kwamba labda ina kama ina misimu miwili.
Sawa
Kuna msimu wa sikukuu na nguo za shule.
sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa msimu wa nguo za shule ukifika tunauza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa? Msimu wa nguo za shule zikifika tunauza, msimu wa hizi nguo za sikukuu zikifika tunashona.
Sawa sawa.
Kuhusu hizi labda tuseme mfano kama nguo za shule hizi hapa tunasubiria ule wakati ambao ni nguo za shule kweli huwa zinauzikana kwa muda wake.
Sawa
Yeah, huwa zinaisha tu kwa ujumla.
sawa sawa. Na labda tuongelee kitu kingine, ni faida zipi unazipata wewe kwenye ufundi? Tuache kwamba kwenye kushona nguo za shule, tuongee kwenye ufundi wa ufundi cherehani.
Bwana, kwenye masuala ya ufundi faida zinapatikana.
Sawa sawa. Aha.
Ila sema tu unajua kadri unavyopata pesa na matumizi yako. Unajua pesa, kuna pesa huwezi ukaziona labda pesa zinawekeka kama huna matumizi.
Mm.
Una labda huna matumizi, yaani heshima ya pesa, unajua?
Mhm. Sawa sawa.
Aha, ndio hivyo. Kwa hiyo kwanza faida zipo.
Aha.
Faida ipo. Ili mradi tu utumiaji wa pesa.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Na mtu labda akitaka kuanza kazi ya ufundi cherehani, anahitaji nini na nini ili aanze kazi, au na yeye awe fundi, inahitajika afanye nini zaidi?
Kwanza moja, hii kazi kwanza ni wito, unajua.
Sawa.
Hii kazi ni wito.
Ah, sijakuelewa vizuri. Kazini wito kivipi? Kwa hiyo ni tofauti na kazi nyingine au?
Aha. Aha, unajua napomaanisha kwamba kazi wito na kwamba kwanza uipende hii kazi.
Sawa.
Unanielewa?
Sawa.
Kama ukiipenda hii kazi kwanza ni kwenye hata yenyewe haikupendi.
Sawa sawa.
Sawa, labda mfano kama haya ukisema uanze kwanza ili uwe fundi cherehani. Nataka kwanza una kwanza cherehani, mkasi, pasi, pasi baridi, uwe na vitendea kazi kwa ujumla.
Mhm. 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 Pasi baridi na nini? Ni maana ina
Pasi baridi ni kibao fulani tuseme tu kiko nje.
sawa sawa.
Yaani kibao fulani hivi ambao tunakichonga ama ukipitisha pasi ya moto unapitisha na ile pasi baridi kwa nyuma ili huwa inafanya inalaza nguo.
Mhm. Sawa sawa.
Ya, ndo pasi baridi.
Na embu na mimi nishawishi, labda ninaweza nikamleta mtu au nikaja mwenyewe nikajifunza hii kazi. Vipi, ni rahisi kama tu watu wanavyodhani au?
Kama nilivyoongea kwamba hii kazi ni wito.
Mm.
Unajua kama unacheza mpira ukisema uende kudensi, yani kama vile unafanya nini?
Mm. Mm. Una kama umejichanganya.
Kama ichanganya. Yaani kama wewe ni mcheza mpira, cheza mpira.
Sawa. Sawa.
Kama kipaji chako ni kucheza labda kusema kudensi, wewe dance.
Sawa.
Umeona? Sasa kwamba labda hii kazi kama kazi inatakiwa uwe wito.
Mm.
Yeah.
I say, mtazamaji wa Rabaone TV, tupo na Jiba Boy au unaweza kumuita Shams. Huyu ni designer wa mavazi na kama unavyoona nguo aliyovaa mwenyewe, wanajipendelea mafundi. Kama unavyoona nguo aliyovaa mwenyewe, amedesign mwenyewe na ana design zaidi na zaidi. Kama unamhitaji basi tutakupa mawasiliano yake, utampata moja kwa moja. Hebu tuambie kitu kimoja. Unaongeleaje vijana ambao wanakuwa wapo mtaani hawana kazi na shughuli kama hizi zipo?
Kwanza niwape pole. Kwa maisha kama haya hapa, niwape pole ndio.
Sawa. Umewapa pole. Sawa sawa.
Kwa sababu unajua kuja kujiuliza, mimi naweza kuwashauri kwanza wazazi vitu viwili au kitu kimoja.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mzazi usiwezi kumpeleka labda mwanao sawa, aende akasomee kitu ambacho huwezi kuwa labda kumpa mtaji.
Mm. Sawa.
Mfano labda tulie mfano, lakini samahani kwamba wenye kazi yao.
Sawa. Sawa.
Mfano uende ukamsomesha labda uende kumfundisha mwanao kompyuta sawa.
Sawa.
Wewe kama ukienda kumsomesha mwanao labda asomee masuala ya kompyuta, afu huna uwezo wa kumnunulia kompyuta.
Sawa. Mm.
Nenda mpeleke shule yule mwanao Yule pale akasomee kitu ambacho unachoweza kufanya kumwanzishia.
Sawa.
Maana sio kwamba sio kusoma ndio kupata kazi. Inabidi usoma uongeze nini?
Sawa.
Uongeze ubunifu.
Ongeza ya maarifa yale.
Uongeze ubunifu.
Sawa sawa.
Wale ambao nawashauri kwamba walioko kwamba mitaani nilivyotanguliza kwanza kwa pole.
Mm. Sawa.
Kazi ziko nyingi.
Sawa.
Maana hizi kazi kwa ujumla ulali njaa. Sawa?
Sawa sawa.
Lazima unajipendelea, kwanza fanya unapata nguo nani, hela ya kula, kodi ya nyumba, sawa? Ukiwa kama ni una heshima ya pesa, lazima utafanya nini?
Mm.
Utajenga, utafanya mambo mengi.
Aise, kwa heshima pesa lazima utafanya mambo mengi.
Ndio.
So, nikuulize labda ni kabla maswali mawili ya mwisho ya haraka haraka ya mwisho.
Ndio.
Unaongeleaje na hii kauli ya rais kwamba Tanzania ya viwanda? Je, wewe ni mmojawapo ambayo tunaweza tukasema ya hichi ni kiwanda tayari. Wewe unaongeleaje kauli hii ya mheshimiwa?
Hii kauli ya Tanzania viwanda, kwa sababu kusema kwamba Tanzania viwanda ipo sahihi.
Mm. Ipo sahihi.
Ipo sahihi.
Ipo sahihi.
Ila aende angalie kwamba bana Tanzania viwanda, lakini angalie yani labda useme kama labda kiwango cha pesa kile ambayo anachoingiza yeye. Yeah.
Aha. I say. Sasa tukirudi kiundani undani, hadi muda huu wewe ulioko hapo au hadi muda huu, muda ambao umefanya kazi hii, kitu gani ambacho unajivunia kwenye kazi?
Kitu najivunia ni vitu vingi.
Mm. Mm.
Labda nilichofanya mimi ya labda mfano nilishafungua ka studio.
Sawa. Sawa.
Unajua mimi kwa ya yani mimi ni artist pia.
Studio ya nini?
Unaona?
Sawa sawa.
Mimi mwanamuziki sawa.
Kwa hiyo studio ya kurekodi, kupiga picha, ya kurekodi nyimbo.
Na studio ya kurekodi nyimbo. Ya unaona studio ya kurekodi nyimbo.
Sawa sawa.
Haya nisha kupitia kazi hii hapa.
Kupitia kazi hii. Sawa sawa.
Haya nafanya nimesha labda tuseme kuna mifugo kijijini kupitia kazi hii hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna kwa ujumla mambo mengine mengine ninayofanya kijamii kupitia hii kazi yangu.
Ndio ndio. Aha. Aisee bwana nikushukuru tu.
Asante sana.
Aisee nikushukuru sana mtazamaji wa RABAONE TV. Kama kawaida nipo Mwanga Sokoni na leo nimekutana na mjasiriamali anaitwa Jiba Boy. Huyu ni mwimbaji, ni designer wa mavazi na mambo mengine anayafanya. Tu nikualike tu kwamba tuendelee kuwepo hapa RABAONE TV na utapata mambo mengi zaidi na zaidi. Hii ni RABAONE TV, mimi kijana Nasoro RABAONE TV. Usitoke ulipo.